Sawa sawa, shukran. Kwenye block mbili zinazofuata nadhani ni kama zinataka kuwa na uhusiano moja kwa moja. Ami, utanisaidia, tutaanza na wewe. Umeandika hapo kuna top movers, alafu chini kuna gainers na losers. Kwenye movers naona kuna CRDB, TOL na TPCC, lakini kwenye gainer na losers tuna Nicole ambaye ni kama gainer, alafu tuna loser ambaye ni Mkombozi. Tumesha discuss, labda unaweza kutupa comment gani jumla hasa kwenye top movers? Nadhani hawa tulikuwa tumezungumza kabisa.
Alright. Kwenye top movers kitu cha msingi hapo mwekezaji anachotaka kuelewa hizi sasa tumesema turnover, yani kiasi cha thamani ya hisa zilizotrediwa ndani ya soko ndani ya wiki zima ilikuwa ni bilioni 7.567 eh? Na hili ni sawa na hisa milioni 11.374 zilizokuwa traded. Sasa ni kampuni gani zilihusika na hii volume ama hizi hisa zilizokuwa traded? Hapo sasa ndio tunakutana hapo, kama unavyoona kwa mwekezaji ataona tumeandika CRDB. Maana yake CRDB ndio kampuni iliyochangia sana katika hizi hisa milioni 11 zilizokuwa traded. Na ukicheki kwenye statistics zetu hisa za CRDB zilizokuwa traded kwa wiki hili kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ni hisa milioni 9,746,000 ambazo ni sawa, ilikuwa ni changizo la asilimia 87 kwa idadi ya hisa zote zilizokuwa traded sokoni ndani ya wiki hili, ndani ya kipindi hiki cha siku 5 za kibiashara. Kampuni iliyofuata, and this was a surprise edition, nadhani vile vile ilikuwa kuna mtu kwenye magrupu ya WhatsApp vile vile aliuliza kuna nini kimetokea TOL. Na kwa manufaa ya wengi, Tanzania Oxygen Limited ndio kampuni ya kwanza kuorodheshwa ndani ya soko la hisa la Dar es Salaam. Hawa ni suppliers wa mitungi ya gesi ambazo zinatumika mahospitali kwa kiasi kikubwa. Yenyewe ndio ilikuwa kampuni ya pili iliyokuwa hisa zake zilizokuwa zilinunuliwa kwa wingi zaidi, ambapo zilinunuliwa hisa 1,030,447. Kwa hiyo unaona CRDB hisa milioni 9,700,000, inakuja TOL hisa 1,030,000 ambao ni sawasawa ya changizo la asilimia 9.225. Kampuni nyingine ambazo hisa zake zilinunuliwa kwa wingi ndani ya kipindi cha siku 5 za wiki hili ilikuwa ni Twiga Cement, hisa 244,000 sawa sawa na asilimia 2.2. Nini kilichopelekea watu kununua hisa za Twiga ama ni kikubwa ni tangazo la gawio lililotolewa weekend kwamba Twiga ameamua kudeclare gawio kwa wawekezaji wake la shilingi 390 kwa hisa. Hii kuna wawekezaji waliona is worth it wakaamua kununua, na kuna mwekezaji ambaye anaweza kana aliona is not worth it naye akaamua kuuza. Umeona, na ikapelekea hivyo. Kwa kipindi cha wiki zima unaona kabisa kampuni tatu ndo zilichangia kiasi kikubwa kwa hii movement ikiongozwa na CRDB asilimia 87. Tukishuka chini kwenye gainers and losers kwamba kampuni ipi ilipanda bei ama kampuni ipi bei zake zilishuka, utaona sasa hakuna uhusiano kati ya hisa za kampuni kuwa traded nyingi zaidi vis-a-vis bei kupanda ama kushuka, kwa sababu moja, inawezekana hizi hisa ziliuzwa katika main market, yani katika either katika off market ama on the market, yani ubaoni ama kwa wawekezaji kukubaliana wao kwa wao nyuma ya pazia tunaweza tukasema, na then kwenda ubaoni, then kuomba ruhusa ya soko la hisa kuweza kuidhinisha wao kutrade kwa bei ambao watakuwa wamekubaliana wao. Umeona? Kwa hiyo hii inapelekea sometimes mtu akaona mbona sasa CRDB ndio hisa zilizo traded zilikuwa traded most, lakini bei haikutembea. Inawezekana katika hizi hisa milioni 9, inawezekana milioni 9 zote sawa zilitrediwa kwa makubaliano maalum kati ya wawekezaji kwa idhini ya soko la hisa la Dar es Salaam, na ukakuta tu ni hisa labda 300,000 ama 500,000 ndo zilitrediwa on the board. Sasa kampuni ipi bei ilipanda, ipi ilishuka, ndo tunaona kama tulivyosema mwanzo ni call Bei ilipanda na watu wanaweza kujiuliza nini kinachoendelea NICOL. Naweza nikasema NICOL kwa kipindi cha miezi 3 ndio imekuwa kampuni ambayo wengi wanajilaumu kwa nini hawakupanda ili trade mapema, kwa sababu imepanda bei yake kwa zaidi ya asilimia 30. Maanake nini? Maanake kwa mwekezaji aliyowekeza milioni 1 tarehe 3 Januari baada ya hangover za mwaka mpya, saizi akiuza hizi hisa zake amepata faida ya isiyopungua shilingi 300,000. Hujagombana na mtu, hujajibizana na mtu, just the risk you took, eh? Lakini kwa mwekezaji wa Mkombozi, kampuni bei ilishuka kwa wiki hili kwa asilimia 1.58. Of course Mkombozi ukicheki hata kwa kota nzima haijawa active traded sana, lakini tumeona mambo yakibadilika wiki hizi mbili zilizopita, kidogo kumeanza kuwa na interest, na inawezekana kuna wataalamu na wenyewe, kuna investors wengine wanaangalia fundamentals, vitu wanavyoviona wanaamua kuanza kuiangalia NICOL. Sasa kuna kitu kinaitwa information asymmetry, eh? Kwa hiyo inawezekana anayenunua Mkombozi saizi kuna kitu anakiona ambaye yule ambaye anayo Mkombozi maybe hana taarifa nacho, kwa sababu sio kila mtu anapata access ya kupata taarifa za kifedha. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza nikasema kuhusu hizi block mbili, moja ya kampuni zipi zilinunuliwa zaidi na kampuni zipi bei zilipanda ama bei zikashuka.